Application inaitwa airdroid. Yenyewe inachokifanya na kuwezesha wewe kuaccess simu yako kwenye kompyuta bila kutumia USB cable. Kwa hiyo unachokifanya ni kwanza unabidi uingie kwenye website yao airdroid.com, then ucreate account ambapo ni unaingiza tu email yako na password. Nickname sio lazima. Then baada ya hapo unakwenda kwenye Google Play, then unaandika airdroid, utaona logo yao hii hapa. Then una install application kwenye simu yako. Baada ya hapo unaifungua. Ukishaifungua upande wa juu kulia utaona tabu ya pili, utaona ambayo iko kama kichwa cha mtu hivi. Ukiclick itakwambia usign in, ambapo kusign in unaingiza email na password ambayo umeingiza hapa. Okay, baada ya hapo sasa unarudi kwenye website, alafu una click start airdroid. Sawa, ukisha click itakwambia tena uingize email na password. Kwa mfano hapa tujaribu, mimi naingiza password yangu. Sawa. Ukishaingiza email na password ina connect sasa simu yako na unaona ina connect simu yako kama hapo umeona hii hiyo ni imeandika Tecno N3. Sawa. Ambacho unaweza kufanya baada sasa connect simu yako na hii website yao, ambacho kinafanyika sasa unakuwa tayari simu yako iko connected na kompyuta yako. Umeelewa? Bila hata kutumia USB cable. Hata kama simu yako iko mbali, as long as iko on na kuna internet access. Kwa hiyo ambacho unaweza kufanya, unaweza kusoma messages na pia unaweza kutuma message. Unaweza ku access mafaili yako, picha, music, na unaweza pia kudownload. Kwa hiyo unaweza kuhamisha mafaili kutoka kwenye simu kuhamia kwenye kompyuta yako, kuhamisha kwenye kompyuta yako bila hata USB cable. Kwa hiyo unafanya tu kudownload. Kingine unachoweza kufanya pia ni kupiga simu pia unaweza, lakini kuna baadhi ya features hapa inabidi kulipia, sio bure. Pia unaweza kutafuta simu yako kama inakuwa imepotea, hujui mahali ilipo, unaweza pia kuitafuta. Ni application nzuri sana especially kwa watu ambao wako busy maofisini, ambao unakuta hana muda sana wa kushika simu. Kwa hiyo unaweza kuendelea kutumia simu yako kwenye desktop yako kwa kutumia hii application. Video inayofuata inaelezea jinsi gani ambavyo ni nadhani ni kwa wapenzi, mara nyingi nimeona ambavyo wana install, kuna application ambao wana install kwa wapenzi wao, alafu wanakuwa wanaweza ku track location ambayo wapenzi wao wapo. Itakuwepo kwenye fichuka.com next week.